Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ndani ya mwezi wa Ramadhani yapo tuliyoyachuma, na sote tuna husnu dhanni inda Allah, tuna dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja hapa anajiona kuanzia huku niliposimama juu na wewe unaonisikiliza ni watu ambao ni utaka minan nar, tumeachwa huru na moto wa Jahannam, lakini ni watu ambao tumepata rehema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kila mmoja tunajiona ni mtu ambaye amepata baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikwambie tu, fursa haiji mara mbili. Ramadhani kweli imepita, lakini faida ya Ramadhani ni kwetu sisi, sio katika mwezi wa Ramadhani. Man kana ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana walla, alokuwa akiabudu Ramadhani, ndugu zangu, Ramadhani imekwenda kweli. Wa man kana ya'budu Allah, ama yule aliyokuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha hayyun la yazal, Mwenyezi Mungu yuko pale pale na hataondoka. Neno zuri la kukwambia na la kuondoka nalo wewe hapa leo, kama ujumbe wa hutuba ya Idi ya mwaka huu, inna ilaha shahraini wahidun. Ondoka na neno hilo, Mola wa miezi miwili ni yule yule mmoja. Mola wa Ramadhani ndiyo Mola wa Shawwal. Mola wa Ramadhani ndiyo Mola wa Dhulqaada. Mola wa Ramadhani ndiyo Mwenyezi Mungu wa Dhulhijja. Mola wa Ramadhani ndiyo Mwenyezi Mungu wa Muharram. Mola wa Mwenyezi Mungu wa Ramadhani ndiyo Mungu yule yule wa Safar. Mwenyezi Mungu wa Ramadhani ndio yule yule wa Rabiul Awwal. Mwenyezi Mungu wa Ramadhani ndio yule yule wa Rabiul Thani. Mwenyezi Mungu wa Ramadhani ndio yule yule wa Jumada al-Ula. Mwenyezi Mungu wa Ramadhani ndio yule yule wa Jumada Thani. Mwenyezi Mungu wa Ramadhani ndio yule yule Mungu wa Rajabu. Mwenyezi Mungu wa Ramadhani ndio yule Mwenyezi Mungu wa Shaabani. Ondoa katika kichwa chako kwamba Mungu wa Ramadhani mwingine na miezi mingine kuna Mungu mwingine. Katika kuyatekeleza hayo kwa vitendo vyako na fikra na maneno yako. Uislamu kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bu'istu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumwa ili kukamilisha mafundisho ya maadili na tabia njema. Haya ndio aliotumwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na walillahi alhamdu, katika mwezi wa Ramadhani tumeishi hali ya kuwa tuna muonekano kwamba sisi ndio wenyewe hasa hizo tabia tukufu na maadili mema. Mwenyezi Mungu azibakishe katika vitendo vyetu, Mwenyezi Mungu azibakishe katika maneno yetu, lakini pia Mwenyezi Mungu atubakishie wepesi wa namna ya kumwabudu kama tulivyokuwa tukifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tulifunga, lakini sikufunga tu, tukasimama usiku katika nyusiku zote 30 za mwaka huu. Walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu atubakishe hapo, ila tu agizo, shetani kafunguliwa leo. Maadui wamekuwa ni wawili ndani ya Ramadhani. Tuliachiwa adui mmoja tu, naye ni nyoyo zetu na nafsi zetu. Inna a'da aduwika nafsuka alladhi baina jambaik, maneno yake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema adui yako mkubwa ni nafsi yako iliyokuwa katika kifua chako unaotembea nayo kila siku, ambayo ndio uliobaki nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani baada ya kufunga shetani. Na alhamdulillah tulimshinda adui nafsi, tukaweza kufunga, tukaacha matamanio, tukaacha uongo, tukaacha utapeli, tukaacha kila aina ya tabia inayoitwa mbaya na mbovu, kwa maana moyo wetu na nafsi zetu na hawa nafsi tulizishinda. Lakini leo tunaongezewa adui mwingine ambaye ni shetani. Maadui yatakuwa wawili. Ukiweza kumshinda adui nafsi, shetani apate nafasi. Tuliwahi kuongea maneno mengi katika mwezi wa Ramadhani. Nikumbushe tu moja katika majina ya Ramadhani kwamba wacha unaitwa ni mwezi wa Qur'ani, mwezi wa baraka, mwezi wa maghfira, mwezi wa rahma. Lakini moja katika majina ya Ramadhani unaitwa mwezi wa ushindi, shahrul intisarat, mwezi wa ushindi. Nani anayeshinda? Ni mimi na wewe. Anayeshindwa nani? Nafsi yetu ambayo kwamba Mtume ametangazia kuwa ni adui mkubwa. Nini falsafa na maana hii? Ukiweza kumshinda adui nafsi ambaye unalala nayo, unaamka nayo, ukitembea nayo na kupumzika nayo, hakuna adui yoyote atakayeweza kukushinda, si shetani wala na adui wa kibinadamu. Kumbuka vita vikubwa walivyopigana Waislamu ni vita vya Badr ambavyo vimepiganika ndani ya mwaka wa pili mwezi 17 Ramadhani, ilhali watu walikuwa wamefunga na wakashinda pamoja na idadi yao kuwa ndogo, watu 300 wakawashinda watu 1000. Umeona wapi wewe? Lakini kwa nini waliweza kuwashinda? Waliyashinda kwa sababu nafsi zao waliweza kuzishinda kwanza. Huwezi kumshinda adui wa nje kabla hujaishinda nafsi yako. Maswahaba wale 300 waliweza kuwashinda watu 1000 kwa sababu tu kwanza walizishinda nafsi zao, ndio wakakutana na maadui katika medani ya vita wakaweza kuwashinda. Lakini si hivyo tu, mwaka wa 13 Al-Muthanna ibn al-Haritha anatoka na jeshi la watu 8,000 anaenda kukutana na jeshi la watu 100,000, na walishindwa watu 100,000 kwa sababu tu Muthanna ibn al-Haritha na watu 8,000 aliokuwa nao kapigana katika mwezi wa Ramadhani, ilhali wamezishinda nafsi zao wakaweza kuwashinda watu 100,000, wao idadi yao ni chache. Hivyo hivyo mwaka wa 53 ndani ya Ramadhani Waislamu walikuwa wachache, wakashinda, wakafungua kisiwa cha Rhodes. Rudia katika historia. Mwaka 91 vita kubwa imepiganika katika mwezi wa Ramadhani, Waislamu wachache na wakashinda, wakaifungua Andalus. Mwaka 92 hali ni hiyo hiyo katika Al-Isbahani Salibi, Waislamu wachache wakawashinda maadui wengi, na vita ilipiganika katika mwezi wa Ramadhani. Nini unachokisoma wewe? Ukiweza kuishinda nafsi yako, hakuna adui yoyote atakayekushinda. Leo unaondoka hapa ilhali una ushindi mkubwa wa kuishinda nafsi yako. Umeipindua nafsi yako baada ya kuwa ilikuwa inakuongoza, sasa umeiongoza kwa muda wa siku 30 kamili. Hichi ni kipimo kwamba wewe yoyote atakayesimama mbele yako katika maadui hakuna atakayekuweza. Mwenyezi Mungu atujalie tubaki hapo, tuzishinde nafsi zetu tena, na hata shetani aliyofunguliwa tumshinde. Lakini hao wanaotungoja huko nje kwamba wenyewe wanarudi watu wa maasi, tupate kuwashinda kwa sababu tu sisi tumeiweza mwezi wa Ramadhani, tumeweza kuacha vitu vya halali. Si rahisi tukaingia katika vitu vilivyokuwa vya haramu. Katikati ya aya za saum, Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani alivyokuwa akituelezea namna ya kufunga, kanuni, fardhi zake, sunna zake, shuruti zake, katikati akatwambia wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili watudlu biha ila alhukam, msizile mali zenu kwa ubatilifu. Akiwa na maana gani katikati ya aya za saumu kutuambia tusile mali zetu kwa njia ya batili? Maana yake tukiweza kuacha vyetu vya halali ni rahisi baada ya Ramadhani pia kuacha vile ambavyo kwamba ni vya haramu. Mwenyezi Mungu atubakishe hapo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fi wa zidna ya maulana hubban fi bijahi indaka farij anna ma nahnu fi ilahi la nas'aluka radda alqada'i bal nas'aluka lutfa fi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam minhum sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghaffurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa 'afwan 'inda al hisabi wa amanan min al 'adhabi wa nasiban min al janna warzuqna an-nadhara ila wajhika al karim bi rahmatika arhamar rahimin. Ya alima sirri minna ستر عنا وعافنا عنا كنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فضل عظيم لم يزدكم ولذكر الله منكم. Baada ya hotuba mbili hizi ni waombe kama kawaida yangu tutulie ili tupate kuagana kwa utaratibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na waona watu Rudia tena kidogo, ndani ya dakika tagana taratibu ambao ndani yake una dua mambo mbalimbali inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, tukae kidogo basi. Ndugu zanguni, tukae kidogo. Mara nyingi tunasema kama anavyosema Ibn al-Asakir, rubbama Allahu yaftahu laka baba al-ibada wala yaftahu laka baba al-qabuli. Maneno haya yamesemwa na wanachuoni. Inawezekana Mwenyezi Mungu akakufungulia mlango wa kumwabudu, lakini akakosa kukufungulia mlango wa kuikubali ibada yako. Maneno haya yamesemwa na wanachuoni. Sio hoja umetoka nyumbani ukaja kuswali swala ya Idi kama ibada na ukasimama vizuri kwa takbira 7 katika rakaa ya kwanza na takbira 5 kwenye rakaa ya pili, lakini ukasikiliza hutuba pia yenye takbira 9 ya kwanza na takbira 7 hutuba ya pili, ukaona tayari amekamilika. Hapana, inawezekana Mwenyezi Mungu amekuchunga akakuleta leo hapa ukayafanya hayo yote, lakini ikawa hayajakubaliwa. Rubbama Allahu yaftahu laka baba al-ibada wala yaftahu laka baba al-qabul. Inawezekana Mungu akakusahilishia akakufanyia wepesi mlango wa kumwabudu kama tulivyomwabudu asubuhi ya leo ya mwezi mosi Shawwal mwaka 1443 2022, lakini ikawa umekosa kukubaliwa. Kitu gani manake tunachoelekezwa? Tunaelekezwa baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiwe na haraka ya kukimbia na kutoka mbio, hususan ibada za misikitini hizi. Baki baki kwa lengo gani? Upate kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha farakta fansab, Mungu anasema ukimaliza ibada fansab, tulia kidogo. Kwa lengo gani? Madaraka, kwa lengo la kumuomba Mwenyezi Mungu, mwambie Rabbi, nikubalie hichi nilichokifanya, kwa sababu yeye ndiyo mwenye kufanya kila kitu na ndiyo mwenye kukubali na kukataa. Unaweza kwenda kule kwa sababu kwa kiburi tu cha kutomwambia Mungu nikubalie, ukaona nilivyofanya ndivyo, usikute kule. Mwenyezi Mungu asitie katika kundi hilo. Mwenyezi Mungu ajalie ibada zetu ziweze kukubalika. Basi na kutawilisha maneno, tunakuwa tuna ratiba chache sana, tukianza na matangazo, lakini huwa tunapata bahati ya kujiwa na mgeni, na leo nimesikia Profesa Mazinge yupo, tumezoea kuswali naye mara nyingi, hayupo. Umevaa nguo nyeusi siku ya Idi, unapiga vitu vyeupe, sema inshallah. Huwa tuna kawaida ya kuswali naye bwana huyu hata kama yuko Zaire, lakini kwa ile Eid Mbaraka huwa anapenda kuja kuswali na sisi, na sisi watu wa Kichangani ndio sisi wote. Kila yule ambaye kwamba ana mapenzi na sisi, sisi humpenda mara 10 zaidi, sema ni inshallah. Na ndugu yetu kakaangu huyu profesa anatupenda sana, basi na sisi humpenda zaidi. Tuseme ni sawa. Tutampa nafasi hii kwa sababu mimi sioni matangazo.
Baraza hili Gongo la Mboto hilo
Ananikumbusha katibu wangu Sheikh Ramadhani Seif, ananikumbusha tangazo la baraza la Idi Gongo la Mboto, msikiti gani? Lakini baraza la Idi litafanyika Gongo la Mboto. Haikuandikwa pahala eh? Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuelekee huko. Sina matangazo zaidi hayo.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.